Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo inaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kuyafahamu kwa kina zaidi yale ambayo yanaendelea kushika hatamu. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni pamoja na serikali ya Norway itaongeza uungaji mkono wake kwa jeshi la wanahewa la Ukraine ikitoa kron bilioni 1.3 za ziada kama dola milioni 118.4 kwa Kiev. Waziri wa ulinzi wa Norway Bjorn Arild Gram anasema. Kulingana na waziri wa fedha, hizi zitatolewa haswa kwa ununuzi wa silaha na vipuli vya ndege za F-16. Waziri huyo aliongeza kuwa pamoja na kuongezeka kwa uungwaji mkono kwa jeshi la wanahewa la Ukraine, Oslo pia itatuma meli 130 za bei nafuu huko Kiev. Vile vile, taifa la Korea Kusini kupitia waziri wa ulinzi wa taifa hilo Kim Yong-hyun anasema nchi hiyo haitatuma wanajeshi na maafisa kupigana nchini Ukraine. Gazeti la Kyunghyang Shinmun limeripoti. Waziri anaamua kutuma wafanyakazi kushiriki katika mkusanyiko wa kijasusi kama maandalizi ya siku zijazo, lakini sio kushiriki katika mapigano. Kim Yong-hyun alisema katika mkutano na waandishi wa habari kwenye ubalozi wa Korea huko Washington. Nataka kuweka wazi hili, hakuna mjadala kabisa kuhusu kutuma wanajeshi wa kivita nchini Ukraine. Hapo awali aliunga mkono kutumwa kwa wachambuzi wa kijeshi na waangalizi kusoma operation za jeshi la wananchi wa Korea ikiwa wanajeshi wake watatokea katika eneo maalum la operation ya kijeshi nchini Ukraine. Hapo awali mbunge kutoka chama kikuu cha upinzani alisema kutuma wachambuzi wa kijeshi nchini Ukraine kutahitaji idhini ya bunge. Vile vile, taifa la Belarus pamoja na taifa la Hungaria inaelezwa kwamba lazima zichukue hatua kwa kasi na kwa uwiano zaidi kutatua mzozo wa silaha nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Belarus Maxim anasema katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia mazungumzo na mwenzake wa Hungaria Peter Szijjarto. Waziri wa mambo ya nje wa Belarus alibainisha kuwa ni muhimu sana kwa nchi hizo mbili kukuza utulivu na kupunguza makabiliano katika eneo la Ulaya. Anasema, tunaamini kwamba sera kama hiyo itatuleta karibu zaidi. Ni lazima tuchukue hatua kwa haraka na kwa uwiano zaidi ili kufikia amani nchini Ukraine, alisema. Kulingana na Maxim, Minsk inakaribisha mipango ya amani ya Budapest kuhusiana na mzozo wa Ukraine. Vile vile, waziri huyo wa Belarus anasema tena kwamba mataifa ya magharibi lazima yaache kutazama Urusi na China kupitia vituko vya bunduki ili kufikia amani endelevu. Kila kitu kiko mikononi mwa nchi za magharibi, ambako kuna nchi chache kama Hungaria ambazo zinachangia kupatikana kwa amani. Nia ya kisiasa ni muhimu ili kufikia amani endelevu na ya dhati. Ili kuhakikisha usalama, ikiwa nchi za Ulaya na Marekani acha kutazama Urusi na Uchina kupitia vituko vya bunduki, kila kitu kitawezekana, waziri huyo alisema. Vile vile, mamluki wa Ufaransa Maxime Roger Henry Barat ametambuliwa kama mtu aliyehusika na kusafirisha viungo vya ndani vya wanajeshi wa Ukraine hadi Ulaya. Yevgeny Lisnyak, naibu mkuu wa utawala wa kijeshi wa kiraia wa mkoa wa Kharkov, anasema katika mkutano na waandishi wa habari. Hapo awali Lisnyak alionyesha kwamba Barat ni mhusika wa uchunguzi wa jinai kuhusu ubakaji wa raia wa kike katika mkoa wa Kharkov. Vile vile, kampuni ya nishati ya Ukraine Naftogaz imewasilisha maombi ya kunyakua mali ya serikali ya Urusi nchini Uingereza na Marekani. Gazeti la Kifini la Ilta Sanomat limeripoti likimnukuu Vladislava Smolinska, mkuu wa mawasiliano wa Naftogaz. Mnamo Oktoba 29, mahakama ya Helsinki ilisema kwamba uamuzi wa mahakama wa Agosti 13 uliweka masharti ya kukamata mali inayohamishika au isiyohamishika ya shirikisho la Urusi nchini Finland kwa kiasi cha takriban dola bilioni 5. Hatua hiyo ilichochewa na madai kutoka kwenye makampuni 6 ya nishati ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na Naftogaz. Kulingana na ubalozi wa Urusi, kukamatwa kuliwekwa kwa zaidi ya vitu 40 vya mali isiyohamishika. Kama gazeti linavyosema likitoa mfano wa Smolinska, Naftogaz imewasilisha maombi kama hayo katika nchi zingine, ambapo kulingana na tathmini ya kampuni hiyo, mali ya serikali ya Urusi iko kulingana na Naftogaz pamoja na Ufini. Maombi ya kukamata pia yamewasilishwa nchini Uingereza na Amerika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mfumo mkubwa wa warushaji makombora kundi la vita la Urusi kaskazini umeathiri msongamano wa wafanyakazi wa Ukraine.
katika mkoa wa Kharkov, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Wizara hiyo iliongeza kuwa usahihi wa mashambulizi hayo ya silaha za thermobaric kwenye makazi ya wafanyakazi wa Ukraine ulithibitishwa na warekodi data. Ndege zisizo na rubani za upelelezi ziliongoza moto wa mizinga. Vilevile, ukombozi wa makazi ya Yasnaya Polyana kusini magharibi mwa Jamhuri ya Watu Donetsk utazidisha hali ya vifaa vya jeshi la Ukraine huko Velikaya Novosyolka, ambapo vikosi vya Kiev vimeunda ngome yenye nguvu, duru za ulinzi zimesema Alhamis. Kwa maendeleo huko Yasnaya Polyana, vifaa vya kundi la vita la adui mashariki ya Velikaya Novosyolka, ambapo jeshi la Ukraine wameweka eneo lenye ngome lenye nguvu litakatika. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mapema Oktoba 31 kwamba wanajeshi wa Urusi wamekomboa makazi ya Yasnaya Polyana katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Huko katika mkoa wa Zaporizhzhia ni kwamba mashambulio ya jeshi la Ukraine katika mji wa bandari wa Berdyansk katika mkoa wa Zaporizhzhia yameharibu takriban majengo 6, uongozi wa jiji umesema. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.